Kwa jina naitwa Angelina Silvester Lubala Mabula, mkuu wa wilaya wa kwanza wa wilaya ya Butiama iliyoko katika mkoa wa Mara. Ndugu zangu wa Tanzania, leo niko hapa kutaka kuzungumza na Watanzania wenzangu masuala machache tu ya msingi ambayo kama Watanzania tunapaswa kukumbushana. Jambo la kwanza, mimi naongelea wajibu wa jamii kama kiongozi ambaye ninasimamia wilaya nilopewa, na kwa ujumla kama na Mtanzania nazungumzia wajibu wa jamii yetu ya sasa ambayo kidogo ni kama tumesahau. Wajibu mkubwa ambao tunapaswa kuwa nao kulingana na ibara ya 25 ya katiba tunayoendelea nayo kwa sasa ni wajibu wa kufanya kazi, kwamba kazi pekee ndiyo huzaa utajiri na mali katika jamii tunamoishi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya kazi, wajibu ambao kwa sasa watu tumesahau, kila mmoja anafanya anavyoona. Kushiriki kwa kujituma na kwa uaminifu zaidi katika kazi halali za uzalishaji mali ndizo zinazoboresha utu wetu, ndizo zinazofanya tuwe na utu ule ambao kila mmoja wetu anapaswa kuwa nao. Bila kufanya kazi, utu wako utakuwa katika hali ambayo sio nzuri sana. Kwa hiyo tunapaswa kufanya kazi, lakini pia kwa nidhamu. Ufanye kazi, utekeleze majukumu yako kwa nidhamu, na hii inatujengea mazingira mazuri ya kuweza kupiga hatua kimaendeleo. Kwa hiyo nakumbusha wajibu wetu kama Watanzania katika swala zima la kufanya kazi ili kujiletea maendeleo. Lakini wajibu mwingine ni swala zima la kutii sheria za nchi hii. Kumekuwa na ukiukwaji mkubwa sana wa sheria. Lakini ibara ya 26 ya katiba yetu tunayoendelea nayo sasa inatutaka kila mwananchi, yani kila mwananchi anao wajibu wa kutii sheria, na hasa sheria ya katiba ambayo ni katiba mama. Kwa ninachosema ni kwamba utii wa sheria bila shuruti kama wenzetu polisi wanavyosema, kila mmoja wetu anapaswa kuzingatia. Na hapo ndipo utaona maisha bora kwa kila Mtanzania yanakuwepo. Maana utakuwa unazingatia sheria, utakuwa umetimiza wajibu wako wa kufanya kazi, na ni ile kazi halali ambayo unastahili kuifanya ili iweze kukuletea maendeleo. Lakini haya pia yanaenda sambamba na ulinzi wa taifa letu. Wote tunaona jinsi ambavyo sasa nchi inaanza kuyumba kiamani, kwa sababu kila mmoja amepoteza uzalendo. Hakuna anayejali taifa lake. Hakuna anayeona kwamba anapaswa kuwa mzalendo wa kikweli katika Tanzania hii. Ulinde mali yako, ulinde mali ya taifa, ulinde mali ya jirani yako pia. Lakini pia kuwa mtu wa taarifa mzuri pale ambapo unaona kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Kwa hiyo haya yote yamekuwa ni matatizo ambayo yanapelekea tuanze kupoteza amani yetu ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu. Kwa mimi hapa leo niko katika kukumbusha wajibu wako kama Mtanzania, wajibu wako kama mzalendo, wajibu wako kama mwananchi. Hakikisha unafanya kazi ambayo ni halali, ambayo itakuletea maisha bora katika kuendeleza ustawi wako na ustawi wa jamii nzima. Lakini pia ukitii sheria, bado pia utakuwa katika hali nzuri ya kuweza kuendeleza shughuli zako unazozifanya bila kuwa na bughudha yoyote. Lingine, ukiwa mlinzi wa taifa lako, ni wazi amani itakuwepo, kwa sababu utakuwa ni sehemu ya wale ambao wanapaswa kulinda. Kwa nawakumbusha ndugu zangu, kama kiongozi mwenye dhamana katika taifa hili, ili kwamba kila mmoja ajue anao wajibu katika taifa letu kikatiba kutimiza wajibu wake. Tuzingatie sana hilo, kwa sababu maadili yanapokosekana yanaenda sambamba na kutotii sheria mama ambayo ni katiba, na kila mmoja anapaswa kuzingatia. Nawakumbusha sana ndugu zangu, wajibu wa kila raia kutimiza wajibu wake kwa kadri ya matakwa ya sheria kuu ambayo ni katiba ya nchi inavyotutaka. Asanteni.